Ule jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki watakuja hapa, jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki watakuwa wanakuja kucheza hapa mpira, bwana mwenyekiti. Itakuwa muhimu ili watu wa Mombasa na jamii ya Pwani wapate hizi pesa kwa haraka, ili hii stadium itengenezwe katika ama hii uwanja wa mchezo utengenezwe katika huu mwaka, ili vijana katika Pwani wapate nafasi ya kupata kazi wakati tutakuwa tunacheza hizi.
Senator Eddy, We yuko tayari kusikiza hoja ya kujulishwa na Senator Madzayo?
Ndio. Huyu ni mkubwa wangu na unajua pia anatoka kule Pwani. Kwa hivyo Bwana Stewart Madzayo amekubaliwa kunijulisha wakati wowote yule.
Senator Madzayo, tafadhali umjulishe.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, nataka kumweleza tu ndugu yangu, kumjulisha ya kwamba jina la gavana wa Mombasa anaitwa Abdul Swamad Sharif Nasir. Sasa yeye amekosea akisema, amesema jina lingine ambalo halikusikika vizuri. Ambalo halipo. Kwa hiyo namjulisha tu kwamba jina lake la kisawasawa anaitwa Mheshimiwa Gavana Abdul Swamad Sharif Nasir.
You are informed, Senator Eddy.
Unajua nashukuru Seneta Madzayo. Unajua kwamba hiyo jina yako ni Madzayo. Unajua wakati nilikuwa naongea, nilikuwa nadhani naongea kwa Kizungu, na hii ni mara yangu ya kwanza kuchangia katika hii lugha ya Kiswahili. Sasa nikadhani kwamba ninasema jina yake kwa Kiswahili, lakini sasa ni kama wewe umesema jina yake kwa Kizungu. Sasa nimekubali kwamba hiyo jina inafaa kuwa the same ama inafaa kuambatana na Kiswahili na Kizungu. Kwa hivyo nashukuru sana, nashukuru sana. Ya mwisho, bwana mwenyekiti, ningependa kusema kwamba serikali ya juu ina uwezo kulingana na katiba yetu. Ukiangalia katika kipengele cha katiba yetu, kipengele cha 203 kuashiria hii mambo na kupatia kaunti ya Mombasa hizi pesa. Na nilikuwa nasema kwamba kabla ndugu yangu Senator Stewart aongee, nilikuwa nasema kwamba kwa sababu tutakuwa na jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki ambao watakuwa wanakuja, kwa sababu tutakuwa na jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki ambao wanakuja katika nchi yetu kucheza mpira zile za jumuiya ya Afrika Mashariki huwa tunafanya kila mwaka. Ingekuwa vyema, bwana mwenyekiti, kama hizi pesa zingepelekwa.
Senator Eddy, Senator Boni Khalwale yuna hoja ya nidhamu.
Naomba kumsahihisha seneta wa Migori kupitia kipengee namba 105 kwamba sio haki wewe kupotosha taifa kwamba mchezaji ambaye amefunga mabao mengi ni Dennis Oliech. Ningependa nikufahamishe kwamba Dennis Oliech amewahi funga mabao 9 ya kitaifa. Michael Olunga amefunga 50. Chego Ouma amefunga 9 na Victor Wanyama amefunga 58. Inatoka katika mtandao ambao ndio unaweka rekodi za kitaifa, na kuomba uponyeshe Google.
Senator Eddy.
Bwana mwenyekiti, nimekaa katika hii bunge karibu sasa tunaelekea mwaka wa pili. Sijawahi ona ndugu yangu seneta wa Kakamega akicheza hata mchezo ule wa mama wa kufunga na kamba. Sasa katika Tukiongea ile wamama wanaitanga bladi. Sijawahi ona akicheza, hata sijaona akicheza ule wa vikapu. Hata hiyo bullfighting ambayo anasema anacheza bwana mwenyekiti.
Senator Eddy, you understand the standing orders of this house.
Sasa bwana mwenyekiti
If you want to proceed in English, proceed in English.
alijaribu kunikosoa na nikasema kwamba na ningependa kumsaidia kwa sababu haelewi mambo ya mpira. Nimesema mchezaji wa Kenya ambaye kabla astaafu amefunga yale mabao yote ile amefungia timu yake ambayo ni Harambee Stars, ambayo ni timu ya taifa. Ouma Chege ndiye amefunga mingi kabla ya kustaafu. Tuwezi ongea juu ya Olunga kwa sababu Olunga hajastaafu kucheza mpira. Olunga bado anacheza mpira. Ouma Chege alistaafu kama amefungia Harambee Stars mabao 35. Oliech alifungia mabao Harambee Stars 30, mabao 34. Ndio nilikuwa nasema kabla ya kustaafu. Na unajua kwa sababu yeye ni daktari ambaye kustaafu pia kama anaingia kwa siasa ajui maana ya kustaafu. Sasa nitamwambia maana ya kustaafu nje ya bunge. Sababu tunaenda kwa bajeti ya huu mwaka, kwa huu mwezi tunatengeneza bajeti. Ningependa kuomba kwa serikali kuu kwa niaba ya watu wa Pwani na kwa niaba ya ndugu yangu Bwana Faki kwamba serikali ingeenda kwa haraka iwapatie hii pesa ili waanze kutengeneza hizi mastadia mwezi wa 7, mwezi wa 8 hapa, kwa sababu wakati tutakuwa na ule jumuiya ya wabunge ya Afrika Mashariki wakikuja mwezi wa 12, ingekuwa bora zaidi ili tukue na ile stadia pale Mombasa ili watu wajumuike. Na hata wewe bwana mwenyekiti, Wakili Sigei, juma iliyopita nilikuwa kwako tena nilipata kwamba umetengeneza mchezo mkubwa zaidi pale, na uliona vile uwanja ulikuwa umefurika pale Bomet. Vijana, wamama, wazee na jamii yote walikuwa wamekuja kucheza mpira pale Bomet. Mimi nikasikia niko na furaha ndani zaidi kwa sababu jamii yote ilikuwa imejumuisha katika mchezo. Ni vyema kwamba watu wa Pwani pia wangekuwa na ile cheche na mbwembwe na haha wakati ambao na hoihoi, wakati ambao wamepata uwanja mzuri na ambao uko na vifaa vya kisasa, wacheze mpira, wajumuike na Wakenya kufurahia kuwa na uwanja mzuri. Kwa hivyo naunga hii hoja ya ndugu yangu Seneta Faki, na ningependa kusema kama kijana barubaru ambaye ako katika Senate.
Muda wako wa kuendeleza umeisha. Senator Mandago Jackson,